Nurul Qalb TV, pata ufafanuzi kwa dini yako.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa na mwendelezo wa mada yetu tuliyoianza, akhtaru awqatin ala abnaik, nyakati hatari kwa watoto wa kwako au wa mwingine. Muda wa kuwa umepewa dhamana ya kuwasimamia watoto hawa, nyakati hatari kwa watoto. Tulitaja jana nyakati moja, ama leo biidhni Rahman tutataja nyakati nyingine ambayo ni hatari kwa watoto ambao Allah jalla fi'ala ametupa taklif ya kuwasimamia. Ni muda gani ambao ni hatari mwingine? Ameeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika ahadith alkathira, hadithi nyingi sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepata kueleza muda hatari kwa watoto, si mwingine hina albulugh au tamyiz, mtoto anapofikia baligh au anapofikia wakati wa kuwa ni mpambanuzi wa mambo, anajua hili ni baya, hili ni zuri. Wakati huu ni hatari sana kwa watoto ambao tuliokuwa nao. Lidhalik, kwa ajili hiyo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alitilia umuhimu mkubwa mtoto anapofikia levo ya kuwa mpambanuzi kuelekea katika baligh. Alitoa maelekezo makubwa kabisa kwa wazazi. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi ambayo imepokelewa na al-Imamu Abu Daud, na hadithi hii ameisahihisha al-Imamu al-Albani rahimahullah kwa nambari 4623. Hadithi hii ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah, na hadithi hii pia ameipokea al-Imam al-Bazzar katika kitabu chake. Ikhwata al-Islami wal-Iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini katika hadithi ambayo imesimuliwa na Abdurrahman ibn Sakhar ad-Dawsi? Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyotilia umuhimu wakati mtoto amefika levo ya kuwa mpambanuzi, anaelekea katika baligh, kwa sababu muda huu ni hatari kwa mtoto. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, allimu auladakum as-salah, wafundisheni watoto wenu sala. Mtume Muhammad anatoa maelekezo kwa wazazi kwa sababu wamemiliki watoto katika malezi. Allimu auladakum as-salah. Katika riwaya nyingine imekuja muru abnaakum, wafundisheni watoto wenu, idha balaghu sab'a, wanapofika umri wa miaka 7, wafunzeni watoto wenu sala. Na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akaendelea kubainisha akasema, wadribuhum alaiha, na wachapeni watoto hao kwa sababu ya sala hiyo. Idha balaghu ashara, wanapofika miaka 10, musiwaache watoto hawatekelezi ibada ya sala, kwa sababu ibada ya sala ina mafunzo makubwa kabisa kama alivyoeleza Allah ndani ya Qur'ani tukufu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndani ya hadithi alivyotilia umuhimu wakati huu wa mtoto aanza kuwa mpambanuzi kuelekea katika baligh, akasema wafarriqu bainahum fil madaji', Watofautisheni watoto katika sehemu zao za kulala, wa kike walale kivyao, wa kiume walale kivyao, kwa sababu jambo hili la kuwachanganya watoto wa kike na wa kiume linaharibu maadili makubwa kabisa kwa watoto. Maal asafi shadid, masikitiko makubwa, leo hii watu hawajali maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wanamukhalifu Mtume Muhammad, wanaiga umagharibi, wanawacha watoto wanapata mafunzo kupitia move, hali ya kuwa Mtume Muhammad ametuelekeza watoto tuwafunze malezi yaliyokuwa bora. Mtume anakuambia ewe mzazi, fariqu, watofautisheni watoto fil madaji, sehemu za kulala. Ewe ndugu yangu Muislam, ukitaka salama kwa mtoto wakati wa upambanuzi wa mambo kwa mtoto wako, amejua jambo hili ni baya, hili ni zuri, anza kumtofautisha. Wakati huo wa upambanuzi ni wakati hatari kwa mtoto wako. Mtume Muhammad, muallimu hadhihi al-umma, huyu alikuwa ni bingwa wa saikolojia, mtaalamu wa malezi, anakuambia tenganisha mtoto wako wakati amekuwa mpambanuzi, anaelekea katika baligh. Bila hivyo utaharibu mtoto. Tumwombeni Allah ajalie tuwe na watoto ambao wenye maadili mema, ili wawe baadaye ni wasaidizi wetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.